Yes, mambo vipi? Celestine Ecua. Unajua kocha wa Yanga anakosea kitu kimoja. Celestine Ecua ni mchezaji ambaye sio hatari, ni machachari, lakini ni wachezaji ambao wana faida kwenye uwanja kupitia yale ya machachari. Lakini kitu kingine, Celestine Ecua kama unampa nafasi ya kucheza kila siku, alafu ukawa unamcoach ili aje kuwa mchezaji hatari, anaweza kuchange na kuwa mchezaji hatari kwa muda mchache sana. Mimi nimeona hili kwa Vinicius Junior wakati anatua pale Real Madrid. Alikuwa ni mtu ambaye ni machachari sana. Hawezi kufunga, anapata nafasi hata 10, apate hata moja. Lakini kipindi kile yupo kocha Carlo Ancelotti, alikuwa anamtrain kila siku, anampa nafasi, lakini anamtrain ili aje kuwa hatari. Sasa hivi ninavyowaambia ni mchezaji hatari mojawapo duniani. Sasa na kocha Yanga atakiwa afanye hiko kitu. Celestine Ecua asikae benchi, awe anamchezesha huku anamtrain kwamba ukifika hapo fanya hivi, ukifika hapo fanya hivi. Celestine Ecua atakuwa mchezaji hatari na sio machachari tena. Yaani atakuwa mchezaji hatari sana na sio machachari. Lakini kitendo cha kumweka benchi, anajifunza saa ngapi? Mchezaji asijifunze kwenye kiwanja cha mazoezi tu, no, anakuwa achieve kitu. Mchezaji anatakiwa achieve mpaka kwenye pitch. Kwenye pitch inabidi mchezaji aachieve. Akisha achieve kwenye pitch sasa, yes, ndio unafanikiwa, lakini usiwe kwenye uwanja wa mazoezi tu atafeli. Kwa maana kocha wa Yanga anatakiwa Celestine Ecua awe anamchezesha mara nyingi sana ili awe mchezaji hatari na aweze kuisaidia timu. Sio mbovu sana. Watu wasifikirie mbovu kupita maelezo, no. Ni mzuri, sema tu bado hana umakini kwenye nafasi ya mbele. Sasa hii ni jukumu lake kocha.